Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar, Mahamudu Thabit Kombo, amesema anawataka wananchi wote kujiepusha na kusambaza taarifa wanazopokea kwenye simu zao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama WhatsApp, Facebook na kadhalika bila kuzifanyia uchunguzi na kuzihakikisha ili kuepukana kubanwa na mkono wa sheria. Mheshimiwa Mahamudu Thabit Kombo amesema hayo katika hotuba yake katika zoezi la uzinduzi wa gazeti la serikali la lugha ya Kiingereza la Zanzibar Mail, zoezi lililofanyika kwenye ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Amesema tayari wameshatia saini kama Wizara ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale sheria ya kudhibiti mitandao ya kijamii na wanaotumia mitandao hiyo vibaya, huku akitoa mfano wa nchi kadhaa zilizozuia mitandao kama WhatsApp na mengine ili kujiepusha na usambazaji mbaya wa habari, yani fake news, hasa katika vipindi vya uchaguzi.
Naomba sana, kuna taarifa nyingi hizi za mitandao na nchi nyingi tayari sasa hivi zimeshaanza kudhibiti mitandao. Baadhi ya nchi wamefunga hasa, hawaruhusu, na mkitaka nitakutajieni. WhatsApp hakuna, baadhi ya nchi hakuna WhatsApp hasa, WhatsApp pia hakuna. China kuna WhatsApp? Kwa watu bilioni 1.5 wale wangepeana drip ingekuwaje? Afrika nzima si hatufikii idadi ya China. Sijui kama mnajua hilo. Afrika nzima ili continent nzima tuchukuliwe sisi, hatufikii idadi ya Wachina wala kuweko. China peke yake wametupita sisi Afrika, bara Afrika zima. Sasa hii mitandao lazima inakuwa na udhibiti wake, na upande wetu kanuni zimeshatiwa saini. Ndugu Omar Said Ahmed, kanuni unazo huna? Naomba uzichapishe, kila mmoja apate ajue. Usichapishe kwenye mitandao, usichapishe katika vyombo vya habari, uende ukazungumze na vyombo vya habari, kila mmoja apate hizi kanuni, kwa sababu tunaelekea 2020. Hatutaki drip za mtu kujitangaza wala nini hapa. Tunataka mambo yote yafanywe kwa mujibu wa sheria. Natumai tumefahamiana vizuri. Ndugu zangu waandishi wa habari, mnaochukua content mkatoa online, zipimeni content zenu online kwa kutumia maadili ambayo mmepata kwenye mafunzo yenu ya habari. Gazeti hili litatoa mambo mengi sana, ni gazeti la serikali, lakini kwenye jamii pia kuna magazeti ya udaku na mnajua nyinyi. Wakati mwingine inaandikwa headline, taarifa ni tofauti kabisa ndani. Inaandikwa Katarina pita nao awapaka wajumbe wake. Ile headline inaandikwa hivyo, lakini ukienda ndani, Katarina pita nao amezungumza jambo jingine kabisa. Ameanzisha vipindi vingine kabisa vya kutoa miongozo na taarifa za chama chake. Lakini ile headline inavyoandikwa, inaandikwa kwa ajili ya kuuza lile gazeti lenyewe. Sisi kwa upande wetu wa serikali tutajitahidi kutoa habari njema za kwetu. Pale patakapokuwa na maoni ya wananchi, yatatolewa maoni kama alivyo, na mtu wa serikali atakwenda kuhojiwa naye atoe majibu kwa yale maoni jinsi yalivyo. Huo ndo mwongozo wa serikali kwetu sisi.
Nini maoni yako kwenye video hii? Tuandikie kupitia comment hapo chini. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.